Shule mwanangu zimefungwa, unaona za kuvuta vuta misigara tu ujue nini? Ni aje mwanangu?
Mwanangu, ujue nini, mimi shule haipandi kabisa mwanangu.
Mwanangu sigara nini mwanangu afu muone mama mimi mambo ya kiwaki kinoma. Ndio maana mama anakuwa anakukataa sometimes mwanangu mambo yako ya ajabu ajabu.
Mwanangu, sikimu sisi.
Anaumiza kifua huyu, anaumiza kifua.
Ah. Hapo mimi simaendagi kinoma yani mwanangu. Au mshikaji wangu unasemaje hapo hivi?
Mwanangu, ujue nini?
Eh.
Hii shule haipandi kabisa mwanangu.
Corona safi nini walivyofunga huo?
Yaani nimeelewa sana ilipotokea ile gonjwa la corona mwanangu, mimi nimekiomboi yani.
Kwa mwanangu umeenjoy.
Mbona mtaani safi tu.
Ah, mwanangu maisha haya
Kwa hiyo una enjoy maisha haya nyumbani nini?
Mtaani.
Sometimes waga simaindishigi man
Eh.
Mtaani safi tu mwanangu.
simaindishigi miti mwanangu sema ndio hivyo kwela sina. Ah, mimi sina mwangaliaga tu mshikaji hapo nashinda kumuelewa mwanangu.
Subiri Subiri kwanza.
Eh. Sorry sister. Mwanangu tulieni basi tulie mwanangu.
Subiri basi gani? Sasa ndo nini sasa?
Una mambo gani tulie mwanangu mshushe.
Haina noma poa.
Mwanangu safi tu.
Sema nini huyu msela miayusho sana yani.
Safi tu mwanangu, wewe mwache
Sasa wewe miayusho
Kwa vipi?
nani?
sana tatizo naona kula ganji
Sogea hivi tuongee
Mimi
sana yani.
kidogo.
mwanangu mambo yangu sielewi wala nini.
Eh? Ah, uelewi nini?
Unajua nini?
Mwache tu mwanangu.
Ah, mnazingua huyu sasa mnazingua
Msikie nimekuona bana nikashinda kukwambia ila leo ni umeona nitoe langu la looni yani.
Mtoto
Umeona bana.
Ah, wewe mnazingua mwanangu mtoto, mnazingua kabisa yani kama mjaribu.
Sema nini? Naomba sikukaa hapa ngao nikwambie maneno matatu. Please naomba muda wako tu kama dakika 5 tu inatosha dadangu.
Na kuna sehemu naondoka kwa hiyo
Najua dakika 5 tu, dakika 5. Sorry, sorry. Naomba usipende pale angalau kidogo. Dakika 5 tu sister. Da. Yaani imekuwa kama bahati yani ujue. Yaani kwa sidhani na siku moja mimi nitakuja nikae hivi na wewe yani. Yaani kama bahati sana yani. Yaani da. Sema nini? Unajua umedamshi sana yani, umependeza yani.
Kawaida yangu.
Umevaa kiafrika nini? Naona pale mawani imetulia nini? Ah, sema nini sister?
Ehe.
Mimi nisongee sana. Umeona bana? Ah, mimi naitwa Banzi, napatikana mtaa huu, na biashara yangu kama vile hujausikia sikia hili jina hata sehemu yote.
Kwa sijawahi kusikia.
Ah, we mtoto vipi naye bana? Mimi mbona maarufu sana hapa? Yaani mbona nafahamika? Mimi nafahamika sana yani. Alafu vitu vidogo vidogo mimi waga vinisumbue yani. Unaona bana? Yaani sema nini sikiliza. Mimi nataka kukuzimia kinoma. Sema hapo niko naongea maneno mengi tu lakini kwa sina lolote. Ila mimi yangu mimi yani ile hivi yani. Unajua?
Sasa vipi wewe?
Sikiliza nikwambie. Tulia ule vitu. Kwani uteseke si watu tupo bana na wewe? Eh? Ah, mtoto.
Eh, usinishike bwana.
Ni aje sasa mbona kwa kushika hivyo vibaya na wewe mbona kwa hivyo? Eh? Tulia ule vitu bana. Mimi ndo Banzi, yani ukisikia Banzi mtao.
Unasogea vipi sasa?
Ah, sister usiwe hivyo bana. Sasa tunaongea tu kiustaarabu, kwani tatizo liko wapi?
Sasa unaongea na unasogea sogea?
Kusogea sio tatizo dadangu. Unaona bana? Yaani ili hapo kuna vitu ambavyo kina nini? Kuna nani? Mboga nafanya. Unaweza nikawa nakuonyesha onyesha hapa nini ili uweze kuviona yani. Hii kiwanda hiki nafanya mimi ndo manager pale, umeona? Kwa hiyo hata kama hivi una kazi, una kazi.
Ah, hapana.
Sasa hapo ndo hapo imeisha hiyo. Sasa unakaje mtoto mzuri hivi bila kazi mtaani hapa? Eh? Wewe unakaa bila kazi? Eh bwana, sikiliza nikwambie, ukija pale tu mimi si ndo manager, wewe ndo utakuwa msaidizi wangu. Tatizo liko wapi kwani?
Kaa vipi poa?
Eh, fanya hivyo yani, unajua hapo ndo fresh.